Harmonize amezidi kuingia kwenye headline baada ya kuwa na muonekano wa kitofauti. Tunafahamu kwamba kwa kipindi cha nyuma hapo kidogo Harmonize amepitia matukio mengi sana. Amepitia matukio ya kuanguka kwenye kamba akiwa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia ameanguka kwenye jukwaa kwenye show yake ambapo alikuwa Mtwara. So watu wengi wakawa wanazungumza kuhusiana na muonekano wake. Watu wakawa wanasema amenenepa, minyama hiyo imejaa na vitu kama hivyo. Stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize anaonekana. Sasa ameweza kuonyesha watu, kuwa show off na kuwatoa wasiwasi mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia mara kwa mara. Tunaelewa Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana. Kila siku amekuwa na jambo jipya, kila siku amekuwa akifanya ya kwake. Yaani Diamond Platnumz anapofanya jambo basi hautaacha kukaa ukamsikia Harmonize pia akahusishwa na hilo swala, au sio? Lakini pia kitu kikubwa ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapambania sana kombe lake na anatamani kutengeneza empire yake fulani hivi ili kuweza kuiweka sawa na kuendeleza harakati za muziki. Na kingine kwa mashabiki wa Harmonize ni kwamba ameshindwa kupata ile tuzo ambayo alikuwa nominated. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wasanii ambaye anaonekana anapambana sana kuelekea kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Umeona pia hii clip ambayo Harmonize aliweza kuanguka kwenye jukwaa. So watu wakawa wanazungumza na kusema kwamba kutokana na unene, kujiachia manyamanyama na vitu kama hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Harmonize pia ana lose confidence akiwa kwenye jukwaa. Nikasema hapana, kwa nini sikusogezea hii story ambayo imezidi kuwa kubwa sana na imezidi kuwafanya watu wengi sana waweze kutamani na kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa mnyama tembo Harmonize huyu hapo kutoka Mtwara, yeye ameweza kuingia bana gym na kufanya ya kwake, ila huu muonekano umekuwa wa tembo kweli. Tembo si tembo huyu bana, amejaa, amekata six pack fulani hivi za kinyamwezi. Ameweza kuonyesha kwamba mashabiki zake anakuja na new look mwaka 2021. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wasanii ambaye amezua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha kadhaa hivi akionekana yuko gym, lakini sio gym tu, ameweza kuonekana amechana kwelikweli, jitu lenye milaba kadhaa hivi ambayo imeweza kutulia pale kwenye mwili wake. Lakini pia wengi wamemfananisha bwana na yule bodyguard wake. Nikasema so kesi bwana, ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akipambana sana na akiweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza akafanya muziki wa aina tofauti tofauti, lakini pia amekuwa akifanya mambo makubwa sana ya kuwaonyesha mashabiki zake kwamba anaweza akafanya hata zaidi pale ambapo yupo, anaweza akaongeza akapiga tambo nyingi sana na kuweza kufika mbali hata zaidi. Mimi nataka uniambie tu kwa wewe ambaye ni shabiki kindakindaki wa damu wa Konde Boy mjeshi Harmonize kutoka Mtwara, unaonaje huu muonekano? Umeukubali kwa asilimia ngapi na unaupenda na unatoa maoni gani? Kitu gani ambacho unaweza ukakisema kuhusiana na muonekano mpya, new look ya Harmonize kutoka kwenye kambi kuu ya jeshi Konde Gang Headquarter, ambapo ameweza kutupostia picha as I told you akiwa zake gym. Kubadilisha muonekano sio kazi ya kitoto bwana. Waache watoto wakalale. So Harmonize ameweza kufanya hili jambo na kafanikisha kitambi fulani hivi, nyama nyama fulani hivi zimeweza kushikana. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho pia mashabiki zake wameweza kutoa comments kibao kuweza kutamani kufahamu ni kwa nini Harmonize ameweza kubadilisha muonekano, labda kuna video mpya inakuja, labda kuna kitu gani, kuna project yoyote ambayo inakuja. So ni moja kati ya kitu ambacho tunatamani kufahamu what is coming on. Jamani, nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.
Tanzania, kwanza hongera sana.
Nashukuru Mungu kwamba nimefanya kazi. Kazi imekuwa ni kubwa, impact imekuwa kubwa. Tanzania imeonyesha kama Baba Levo anatakiwa akae namba moja na nimekaa namba moja. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu ni kwamba watu wanabidi waniheshimu adhe namba moja, kama namba moja waniheshimu kwenye hilo. Hata kama nitakaa siku mbili, lakini nimewanyoosha siku mbili.
Wanasema ni mara yako ya kwanza kukaa namba moja kwenye platform ya YouTube.
Na nilikaa kwenye ngoma ambayo nimefanya na Rayvanny, lakini utofauti uko sehemu moja. Ngoma nilofanya na Rayvanny ilikaa kwenye account ya YouTube ya Rayvanny. Mnielewa vizuri. Kwa hiyo subscribers wa Rayvanny ndio ambao wali support. Lakini hii ya kwangu nimeweka mimi mwenyewe kwenye account yangu mwenyewe. Kwa Kwa nimewakalisha mimi mwenyewe.
Umesema kuna nguvu ya Diamond Platnumz.
Yes, kuna watu wanasema kwamba Baba Levo unatumia nguvu ya Diamond Platnumz. Sasa unataka nitumie nguvu ya nani na yeye ndo nimemshirikisha? Yeah? Nimemshirikisha Diamond, nitumie nguvu ya nani? Ya Alikiba? Namtumia nguvu yake kwa sababu nimemshirikisha na nilimshirikisha kwa sababu ni msanii ana nguvu. Alafu siku nyingine nikikaa nikipiga interview zangu nikasema Diamond ana nguvu sana, wanasema wewe unajipendekeza kwa sababu Diamond ni bosi wako na kila kitu. Leo kanisaidia, nimekuwa pale juu, mnaanza kusema oh, ametumia nguvu za Diamond, kumbe ana nguvu. Umeona, niko na dancers wangu hapa, Dance Forever, DJ Lisa, my DJ, my official DJ, come baby. Au sio bana? Umemwona Lisa? Au sio bana? Mtoto mzuri, au sio bana? Tuko vizuri.
Hongera sana, una timu nzuri.
Yes.
Lakini pia kwenye ukurasa wako wa Instagram naona umedisi kuna mmoja kati ya wasanii ambaye amepewa tuzo, ukazungumza kwamba tuzo lazima ziwe na kitu fulani hivi, kwamba mtu akipewa tuzo awe pia amepewa angalau hata milioni 5.
Mimi sijamdisi mtu yeyote. Unajua nimechokigundua ambacho nimekiona. Kuna watu wakishakuona umefanya labda kazi na Diamond, kwa kila unachokisema wanakibadilisha kwamba ni Diamond ndo amemtuma Baba Levo aseme. Umeelewa vizuri? Ni vitu vya uongo uongo. Mimi nimeelezea kuhusu tuzo. Sawa, kwamba tuzo za Tanzania ziwe ni tuzo ambazo mtu akifanya, akishamaliza, akishapewa tuzo yake anapewa na hela. So unapewa tuzo likopokopo afu hela hamna, au sio bana? Heshima gani mtu apewe hela? Kwa sababu wao wanaponda YouTube kwamba oh, YouTube haifai, lakini YouTube ukiona una trend, tafsiri yake ni kwamba umefuatiliwa sana. Ukifuatiliwa sana, ina maana tafsiri yake unaingiza hela, au sio bana? Sasa mimi nataka hela, nataka hayo makopokopo nikaweke ndani, au sio bana? Pamoja na kwamba tuzo ni kumbukumbu, unaweka pale kama nilipokea tuzo mwaka fulani, mwaka fulani. Sasa mwaka fulani bila hela, ndugu yangu, unakuta msanii anachukua tuzo Mlimani City, anatoka anapanda bodaboda mbio na tuzo yake, mwisho wa siku atakuja kuiangusha.
Ulisema kwamba utatoa diss track kwa ajili ya Harmonize, lakini hii Shusha watu wameitafsiri kama umemdisi Harmonize. Kuna ukweli kiasi gani?
Huo ni uongo, na hiyo ndo kazi anayoifanya yeye. Ukiongea kitu anakibadilisha. Hii ni yaani ukisema tu msanii mwenye sura mbaya, umeona? Ni mimi huyo. Aya, sasa we ni nani unajisingizia vitu? Watu tumeimba nyimbo yetu, wewe ushajipakaiza kama umesemwa ni wewe. Ni wewe ni nani? Au sio bwana? Yaani ukiimba tu msanii gani, labda hata ukivaa shati alikupendezi. Umeona? Wananisema mimi nikivaa shati sipendezi. Nani kakwambia kama ni wewe? Mbona unajisingizia ili mradi tu utembee na mgongo wa Diamond? Hebu tuacheni hayo mambo jamani. Shusha ni baddest na nimeweka, niko namba 1 pale kwenye audio na wasubiria kwamba watajidanganya kwamba wanitoe kwenye audio nitoke kwenye trend namba 1. Wamejidanganya kwa sababu nakuja kushusha video inarudi pale pale.
By the way, Diamond Platnumz nilifanya naye interview akasema Shusha ni moja kati ya nyimbo ambayo anaikubali sana. Unafikiri ni kwa nini?
Diamond kwenye Shusha ameparticipate kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nilimpelekea idea nyingi, nimepeleka kwa Diamond zaidi ya idea 36. Yeye akaipenda Shusha, akasema mimi naenda na Shusha mdogo wangu, twende nawe hii. Kwa tumefumua. Na kuna goma lingine nalonyoa ashalipenda. Hapa niko na mlebulebu na ile nitupige. Niende pale pale namba 1 tena.
Wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz.